Spirit, lead me where my trust is without borders.
Deliverance Church Theta, Life Transformation Center, welcomes you to a life-changing program, Tazama Juu.
Deeper than my feet.
Psalms 121 says, "Our help comes from above, and your life will never be the same again." Tazama Juu.
Come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders.
Together, let's connect with the heavens. Be blessed.
Deliverance Church International Theta with great pleasure invites you to our yearly Dominion International Conference, which shall be running from the 24th to the 27th of August 2021. This year's theme will be Rising for Impact. We shall have powerful ministers of the gospel, including Apostle Moses Kariuki, Bishop Dr. William Wachira, Bishop Dr. Geoffrey Njuguna, and our very own Reverend Dr. Stanley and Nancy Ngure. This shall be 4 days of life transformation as we sit together to rightly divide the word of truth. Come one, come all for a life-changing experience. See you there. We also cordially invite you for our 14th year anniversary service on the 29th of August as we celebrate 14 years of God's faithfulness. We are located along Kimbo Matangi Road next to Bethlehem Academy. For inquiries, reach us on the church office line or write to us on our social media platforms. Tell a friend to tell another. God bless you.
Hallelujah.
Amen.
Can you turn to your neighbor and tell them, "Welcome next to me"?
Mgeukie jirani yako mwambie karibu karibu nami.
Tell them, "Be a good neighbor."
Na umuulize awe jirani mwema.
Please. Tell them, "Don't disturb me as I hear the word of God."
Mwambie usinisumbue ninaposikia neno la Mungu.
Hallelujah. Can we appreciate the Lord once again in Jesus' name?
Tumshangilie Bwana mara tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Open into our Bibles in the book of Isaiah.
Tufungue Biblia zetu kitabu cha Isaia.
The book of Isaiah.
Kitabu cha Isaia.
The book of Isaiah, chapter 60.
Kitabu cha Isaia mlango wa 60.
I'll read verse 1 to 3.
Aya ya kwanza hadi ya 3.
Isaiah chapter 60, verse 1 to 3.
Ni Isaia 60 kuanzia 1 hadi 3.
I'll read in Jesus' name. The Bible says, "Arise, shine, for thy light has come, and the glory of the Lord is risen upon thee. For behold, the darkness shall cover the earth, and gross darkness the people. But the Lord shall arise upon thee, and his glory shall be seen upon thee. And the Gentiles shall come to thy light, and kings to the brightness of thy rising." Hallelujah.
Amen.
Let's open into our Bibles once again in the Second Kings.
Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili.
The book of Second Kings, chapter 5.
Wafalme wa Pili Mlango ni wa 5.
Second Kings chapter 5.
Wafalme wa Pili mlango wa 5.
Once again, we'll read in Jesus' name. The Bible says, "Now Naaman, captain of the host of the king of Syria, was a great man with his master and honorable, because by him the Lord had given deliverance unto Syria. He was also a mighty man in valor, but he was a leper. And Syrians had gone out by companies and had brought away captive out of the land of Israel a little maid, and she waited on Naaman's wife. She said unto her mistress, 'Would God, my Lord, were with the prophet that is in Samaria, for he would recover him of his leprosy.' And one went in and told his Lord, saying, 'Thus and thus says the maid, which is of the land of Israel.' The king of Syria said, 'Go to go, I will send a letter unto king of Israel.' And he departed and took with him 10 talents of silver, 6,000 pieces of gold and 10 changes of raiment. Verse 6, and he brought the letter to the king of Israel, saying, Now when this letter is come unto thee, behold, I have with sent Naaman my servant to thee, that thou mayest recover him of his leprosy. And it came to pass, when the king of Israel had read the letter, that he rent his clothes and said, Am I God to kill and to make alive? And this man doth send me to recover a man of his leprosy. Wherefore, consider, I pray you, and see how he seeketh a quarrel against me. Finally, let's go to the book of Matthew.
Hatimaye tusome kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Matthew chapter 5.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 5
I'll request Francis kindly if you can read verse 13 to 16.
aya 13 hadi 16.
Matthew 5,
Ni Mathayo Mtakatifu 5
verse 13 to 16.
kuanzia aya 13 hadi 16 nitasoma.
Kindly.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawaashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo angazia wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. May the Lord bless the reading of his word.
Amen. Bwana abariki kusoma kwa andiko lake.
Our Father and our God, we have come to your house to receive your word.
Baba yetu Mungu wetu, tumekuja katika nyumba yako ili tupokee neno lako.
Through your word, we have life.
Kupitia kwa neno lako tuna uhai.
Through your word, we have salvation.
Kupitia kwa neno lako tuna wokovu.
Through your word, we have our future.
Na kupitia kwa neno lako tuna kesho yetu.
We commit the preaching even ahead of us to you.
Tunakabidhi hata kuhubiri mbele zetu mikononi mwako.
Anoint me and my interpreter.
Weza kutupaka mafuta Mungu wetu.
Open the ears of our listeners,
Fungua masikio watakaotusikia,
that God, you may transform their lives.
ya kwamba Baba ugeuze maisha yao,
You may create a miracle in their lives
ufanye muujiza ndani ya maisha yao kupitia kwa neno lako.
through your word. We thank you, we bless your name.
Tunashukuru na tunabariki jina lako.
In Jesus' name we pray and believe.
Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
If you can hear us, can you say a good amen?
Kama unatusikia sema amina.
So we greet each other once again, once again, hallelujah.
Wacha tusalimiane tena mara tena.
Pale juu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are in a season
Tuko katika majira
whereby our theme this season
ambapo mada yetu katika majira haya
is rising for impact.
ni kuweza kuinuka kusababisha mambo.
And today I came with a message,
Na asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe
shining for impact.
kung'aa ili kwamba usababishe mambo.
Shining for impact.
Kung'aa ili usababishe mambo.
Hallelujah.
Amen.
You know, a small light
Unajua mwanga mdogo
will defeat a great darkness.
huwa unashinda giza kikuu.
And that is why it is very, very important for you to understand
Na ndiposa ni muhimu sana kwako kuelewa
that you need to shine your light.
ya kwamba wafaa kuangaa mwanga wako.
The Bible talks about there will be great darkness on earth.
Biblia inasema kuhusu kutakuwa na giza kikuu duniani.
And it is true, earth is full of darkness.
Ni kweli ya kwamba dunia imejawa na giza.
But it is in our rising
Lakini katika kuinuka kwetu
that we bring life into the world,
ambapo twaleta mwanga katika dunia,
that we cause things to start happening.
ambapo tusababisha mambo kuanza kufanyika,
It is not the amount or the size of light,
na sio mwanga, wingi wa mwanga huo,
but it is the intensity of that light,
ila ni ile hali ya kuwa na ukuu katika mwanga huo
the intensity of its illumination.
na wingi wake katika kuangaa.
That is what brings a change in this world.
Na hicho ndicho kinaleta tofauti katika ulimwengu huu.
Your life impact
Unapoinuka katika kufanya mambo,
depends on the level of the illumination,
kutategemea sana jinsi utakavyoangaza,
the intensity of the light that is coming from your life.
wingi wa mwanga unaotoka katika nuru yako.
That is why God told Abraham,
Na ndiposa Mungu akamwambia Abrahamu,
it is as far as you can see.
ni umbali utakakoona,
It is as far as you can see.
ni umbali utakaoweza
I came to tell you today, you cannot go where you have not seen.
kuja kwa mbele. Hauwezi ukafika mahali ambapo hujaona.
You cannot be able to reach where you have not seen.
Hauwezi ukafika mahali ambapo bado hujaona.
You must see it, believe it, then It.
Lazima uione kwanza kisha uamini na uipokee.
That is why the word of God in Psalms 119 verse 130.
Na ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 aya 130.
Psalms 119 verse 130.
Zaburi 119 aya 130.
The entrance of thy word
Ya kwamba kuingia kwa neno langu kunaleta mwanga,
giveth light. It giveth understanding unto the simple.
kunaleta ufahamu kwa walio wepesi.
The entrance of your word.
Kuingia kwa neno lake.
Let me tell you, my friend, when you allow God to enter through his word,
Nikwambie rafiki yangu, unapomruhusu Mungu aingie kupitia kwa neno lake, linasababisha mwanga, linaleta mwanga
it causes light. It giveth light. And it brings understanding to the simple.
na kunaleta kuufahamu kwa walio wepesi.
That is why sometimes you can see somebody, a brother or a sister, they are not very much learned.
Na ndiposa unaona mtu wakati mwingine, ndugu wa madada, hawajasoma sana,
But when they receive the word of God, they receive an understanding.
lakini mara wanapolipokea neno la Mungu wanapokea ufahamu.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
That is why it is good to receive Christ, because the word of God brings an understanding, not by natural wisdom, not how your family is able to have wisdom,
Na ndiposa ni muhimu kumpokea Kristo, kwa sababu neno la Mungu linaleta ufahamu, na sio kwa hekima ya kawaida, na sio kuhusu jinsi familia yako ina uwezo wa hekima, lakini ni hekima ya kiungu
but it's a godly wisdom that is beyond where you come from.
ambayo izidi mahali ambapo unatoka.
I release that godly wisdom upon you.
Naachilia hekima hiyo ya Mungu juu yako,
I release that godly understanding upon you.
naachilia ufahamu huo wa kiungu juu yako.
You shall be able to understand things that professors cannot get, that the doctors cannot get.
Utaweza kuelewa mambo ambayo profesa hawezi wakaelewa, ambao madaktari hawaelewi.
May you receive that understanding.
Watopokea ufahamu huo,
Even the understanding of how to live.
ufahamu wa jinsi ya kuishi.
You know, there is how to live.
Unajua kuna jinsi ya kuishi,
There is how to walk upon this earth.
na unajua kuna jinsi ya kutembea duniani,
There is how to do business.
na kuna jinsi ya kufanya biashara,
There is how to relate with people.
na kuna jinsi ya kuhusiana na watu.
I declare in Jesus' name, may you receive that godly understanding.
Natangaza katika jina la Yesu, wacha upokee ufahamu wa kiungu.
May you receive that godly understanding.
Pokea ufahamu huo wa kiungu.
When you receive that godly understanding, no one can cheat you.
Utakapopokea ufahamu huo wa kiungu, hakuna mtu atakaye kudanganya.
There will be special discernment in you.
Patakuwa na hali ya kung'amua ndani yako ya
You'll be able to know who is your friend.
utajua nani hakika ni rafiki,
You'll be able to know who is your enemy.
utajua ni nani hakika ni adui,
You'll be able to know who is just loving you with a team.
utajua ni nani anakuchekesha kwa meno tu,
You'll be able to know people who have a burden in your life.
utajua ni nani ambaye ana mzigo kwa maisha yako.
May you receive that understanding.
Pokea ufahamu huo katika jina la Yesu Kristo.
Rabba Shakatareba. Receive that understanding.
Pokea ufahamu huo.
May you walk in that light. A white person is a beautiful person.
Unajua wakati mwingine watu wanaelezea kwamba mtu mweupe ni mtu mrembo, lakini sikize
But listen to me. The beauty is in the beholder's eyes.
ya kwamba urembo uko katika macho yanayotazama.
The beauty is in the beholder's eye.
Urembo uko katika macho yanayotazama.
And when I checked from heaven, when God looks at you, he said, you are fearfully and wonderfully made.
Na nilipotazama kutoka mbinguni, wakati Mungu anakutazama anasema ya kwamba wewe ni wa kuogofya na kupendeza. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can somebody say hallelujah?
Tuseme haleluya.
Hallelujah.
Amen.
The word of God, mine, mine, mine is the word.
Weza kutoa madini pale katika neno la Mungu.
Psalms 119 again, verse 105.
Zaburi 119 aya 105.
He said, thy word is a lamp unto thy feet and a light unto thy path.
Sema kwamba neno lako ni mwanga katika miguu yangu na nuru katika njia zangu.
Praise the Lord.
Amen.
Now, let us be people who are mining the word of God.
Wacha tuwe watu wa kuweza kutoa madini kwa neno la Mungu.
That is where we need to get the confidence.
Na ndiposa tunafaa kuwa na ujasiri.
When Daniel went to mine
Wakati Danieli aliweza kutoa kwa neno la Mungu
in Daniel 9, he went to mine the truth of the word of God.
katika kitabu cha Danieli 9, alienda kutoa ukweli wa neno la Mungu.
And he said, it is written, we cannot continue to be in exile over 70 years.
Akasema ya kwamba imeandikwa ya kwamba tuweze endelea kuwa katika hali ya umateka miaka zaidi ya 70.
When you mine the word of God, you will understand the season.
Unapoenda kutoa madini kwa neno la Mungu, utaanza kuelewa majira.
May you understand the season.
Wacha uelewe majira.
Daniel was able to understand the seasons of exiles are over.
Na Danieli akaelewa majira kwamba majira ya umateka yameisha.
I came with the word of God.
Nimekuja na neno la Mungu
The season of your exile are over.
ya kwamba muda wako wa mateka
Listen to me.
Nisikize.
The season of your oppression, it is over.
Majira kunyanyaswa kwako yameisha.
The season to be decorated has come.
Majira yako ya kurembeshwa yamefika.
You see how one of the elders decorated me.
Unaona jinsi mchungaji alivyorembeshwa na mmoja wa viongozi.
And I am declaring to him right now, your life shall be decorated.
Na anamtangazia sasa maisha yake pia yatarembeshwa.
I declare your life shall be decorated.
Natangaza maisha yako yatarembeshwa.
I declare may you receive decoration.
Wacha upokee kurembeshwa.
Hallelujah.
Amen.
Can somebody say a big amen?
Mtu aseme amina kubwa.
Can somebody say a big amen?
Mtu aseme amina kubwa.
Hallelujah. Give the Lord a good hand in Jesus.
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri katika Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Now, where we have read in the Second Kings,
Mahali ambapo tumesoma kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5,
chapter 5. Normally when we speak from that chapter,
wakati mwingi tunaponena kutoka katika mlango huu
we talk about the healing of Elisha.
tunanena kuhusu jinsi Eliya alivyoponya.
We talk about the kings of Syria, the kings of Syria and Israel.
Tunanena kuhusu wafalme wa Shamu na mfalme wa Israeli.
And sometimes we mention Gehazi.
Na wakati mwingine tunamtaja Gehazi.
We talk about all those powerful people.
Na tunanena kuhusu watu wote walio na uwezo pale.
But I would like you to see in this chapter, actually the main character of this chapter,
Lakini ningependa uone katika mlango huu, mhusika mkuu katika mlango huu sio wote wale.
it is not all those. The main character is actually said to be a little maid.
Mhusika mkuu ni yule binti ambaye alikuwa mkazi.
She is the one who have orchestrated all those things.
Yeye ndiye ambaye alisababisha yote haya.
Hallelujah.
Amen.
She never allowed her right to be dimmed by her circumstances.
Na hakuruhusu mwanga wake uweze kupunguzwa katika hali zake.
It is true she was a slave.
Ni kweli alikuwa ni mjakazi.
She was a slave.
Alikuwa ni mjakazi.
She had been taken to Syria in some of those expeditions of Naaman.
Alikuwa ametekwa mateka, akawa mtumishi. Katika hali moja hizo vita vya Naamani ambazo alikuwa akienda.
But this girl carried her God.
Lakini binti huyo akabeba Mungu wake.
She carried her God.
Akabeba naye Mungu wake.
May you carry your God wherever you are.
Wacha ubebe Mungu wako.
Hallelujah.
Amen.
May you carry your God.
Wacha ubebe Mungu wako.
In those boardrooms,
Katika boardroom hiyo, beba Mungu wako.
carry your God. In that office, carry your God.
Katika ofisi hiyo, beba Mungu wako.
Hallelujah.
Amen.
Carry your God.
Beba Mungu wako.
That girl, she never left her God in Israel.
Na huyu binti hakuwa amemwacha Mungu wake kule Israeli.
She carried her God even to Syria.
Alibeba naye Mungu wake hata kule Shamu.
Hallelujah.
Amen.
I declare you shall not be ashamed of the gospel.
Natangaza hautaibikia injili.
You shall not be ashamed of the gospel.
Hautaibikia injili.
For it is power unto salvation.
Kwa sababu ni nguvu za kuokoa kupitia kwa nguvu za Mungu.
It is the power of God. Hallelujah.
Amen.
It has reached a season where we need not be ashamed.
Imefika majira ambapo tunafaa kutoaibika.
We shall allow our light to shine, even when there seems to be dark.
Tutaruhusu mwanga wetu ung'ae hata mahali ambapo pana giza.
Even when people have risen against us, when people think we are going to lose hope, when people think and waiting for us to fall down, listen to me.
Na watu watakapotuinukia, wakati ambapo watu wanadhania kwamba tutakata tamaa, watu wanapotungojea kwa sikize,
That is the time we shall shine.
huo ndio wakati ambapo tutang'aa.
That is the time we shall shine.
Ndio wakati tutakapong'aa. Haleluya.
We shall shine for God.
Tutang'aa kwa ajili ya Mungu.
We shall shine for God.
Tutang'aa kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
I want to declare to you today, may your enemies be ashamed.
Nataka kuwatangazia leo, wacha adui zako waaibike.
May your enemies be ashamed.
Adui zako waaibike.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who are waiting for you to fall and die, God is not going to give them an opportunity to celebrate.
Wale ambao wanasubiri kwamba uanguke na ufe, Mungu ataruhusu nafasi ya kushangilia.
Listen to me.
Sikize,
You are going to celebrate.
wewe utasherehekea. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Randarabaro shakatareba shanda.
Hallelujah. Hallelujah.
Wale wanaweza nena na ndimi, unaweza nena kwa sekunde moja.
If you can speak in tongues, go ahead and speak in tongues.
Unamwambia Bwana, I'm not going to be ashamed.
You are telling the Lord, mimi sitaaibika.
Hey!
Hallelujah.
Hey!
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Hey!
Hallelujah.
Hallelujah. In the name of Jesus.
Randereketereboshanda. Reboshekatabasekere baba. Riandereboseke. Hallelujah.
The name of Jesus. Hallelujah.
This girl, this girl is just mentioned as a little maid.
Na binti huyu ametaja tu kama mjakazi mdogo
She does not have a big title.
na hana hata kitambulisho kikubwa.
Like Naaman is a general.
Unajua Naamani ni jemedari
And the rest of the people, including Elisha, is a big prophet.
na hao watu wengine ni wakuu. Hata pia Elia pia alikuwa ni nabii mkubwa.
She doesn't have a name.
Huyu binti hana jina.
Listen to me.
Nisikize.
You don't have to have a name for you to shine.
Si lazima uwe na jina ili kwamba uweze kusali.
You don't have to have a title for you to shine.
Hauhitaji kuwa na kitambulisho ili kwamba
You know, in Africa we love titles.
Unajua katika Afrika tunapenda vitambulisho.
We love to be called doctor, professor.
Tunapenda kujulikana kama daktari ama profesa.
We like to be called many names.
Tunapenda kuitwa majina makubwa.
Listen to me.
Nisikize.
You don't have to wait for you to receive a title.
Sio lazima uweze kungoja uweze kupokea title hiyo.
You can serve God right where you are.
Unaweza enda pale ambapo upo.
You can shine right where you are.
Unaweza kung'aa pale ambapo upo.
Randarabashekatarababa. Hey, can somebody say, I'm going to shine?
Katika jina la Yesu. Mtu aseme ninang'aa.
Can somebody say, I'm going to shine?
Mtu aseme nitang'aa. Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This girl could not be stopped.
Huyu dada hangezuiliwa.
This girl could not be stopped by her status.
Huyu binti hangezuiliwa na hali zake na kiwango chake.
Her status was a slave girl, was a slave maid.
Ya kiwango chake kingemwambia yeye ni mjakazi.
She was a slave.
Yeye alikuwa mateka.
But listen to me.
Lakini nisikize,
The titles did not matter.
na majina ama vitambulisho havikujalisha.
She knew, I have a solution.
Yeye alijua mimi nina suluhu.
I have a solution.
Haleluya. Nina suluhisho.
I come here, but I came as a slave.
Nimekuja hapa lakini nilikuja kama mateka, lakini mimi ninabeba suluhu.
But I carry a solution. Listen to me.
Nisikize, wewe una suluhisho katika familia yako, una suluhisho katika shule hiyo, una suluhisho katika taifa hili.
You have the solution for your family. You have a solution for that institution. You have a solution for this nation. This nation does not require titles, but we carry, the church is carrying a solution.
Taifa hili halihitaji title, lakini tunabeba, kanisa linabeba suluhisho lake.
Hallelujah.
Amen.
Can you give the Lord a better hand?
Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Riakatarebo shanda. You don't need all those titles.
Hauhitaji vitambulisho vyote vile.
You don't need them.
Hauhitaji.
Actually, some of those titles, they can hinder your service.
Unajua hata majina mengine kama hayo yaweza kuzuilia kuhudumu.
Hallelujah.
Amen.
Some of those titles, even like reverend, like now you are wondering, why am I not behaving like a reverend?
Majina mengine hayo, unajua hata ukiitwa reverend lazima uanze kufanya vitu kama reverend.
Hallelujah.
Amen.
O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria no ũrĩa gũtũũraga ũmũthĩ.
Kama jinsi kulivyokuweko ndivyo kulivyo.
Amen.
Amen.
That's what you expect.
Hivyo ndio mnatarajia.
Don't be hindered. Even for those of us who have those titles.
Hata kwa watu ambao wana vitambulisho hivyo.
Titles are okay, but let them not hinder you from serving God.
Vitambulisho hivyo viko sawa, lakini zifanye zisikuzuilie kutotumikia Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Can you celebrate God?
Msherehekee Mungu.
Pale juu, can you celebrate God?
Up there, msherehekee Mungu. Hallelujah.
Celebrate!
Hallelujah.
Celebrate!
Hallelujah.
Celebrate!
Hallelujah. Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah. This girl, I don't have time even to talk about her.
Amen. Binti huyu sina muda wa kutosha kuweza kunena juu yake.
She had a natural shining.
Yeye alikuwa na hali ya kung'aa tu kawaida.
Shine. She started talking.
Alianza tu kunena.
May you be a person who shines naturally.
Wacha uwe mtu wa kuweza kung'aa tu katika hali halisi.
She never struggled to talk to the woman of the house.
Yeye hakung'ang'ana kunena na mkuu wa nyumba.
Said, if this boss could go to Samaria,
Akasema kama mkuu angeenda kule Samaria. Hey.
she had the knowledge of God.
Alikuwa na ufahamu wa Mungu.
She knew her God.
Na alijua Mungu wake.
She also respected the spiritual authority that was talking to her.
Na pia aliheshimu mamlaka ya kiroho ambayo alikuwa akimnenea.
That is why she directed.
Na ndiposa akamwelekeza.
She said, if you met a prophet in Samaria,
Akasema kama ungekutana na nabii wa Samaria, magonjwa yote haya yangepotea.
all this sickness will go. That is how people who shine, shine.
Na hiyo ndio jinsi ambavyo watu wanang'aa, wanang'aa tu.
They respect the authority.
Wanaheshimu mamlaka
They know their God.
na wanajua Mungu wao
They don't have a problem.
na hawana shida.
Those are the people.
Hao ndio watu wanang'aa tu.
They shine.
Deliverance Church International Theta with great pleasure invites you to our yearly Dominion International Conference, which shall be running from the 24th to the 27th of August 2021. This year's theme will be Rising for Impact. We shall have powerful ministers of the gospel, including Apostle Moses Kariuki, Bishop Dr. William Wachira, Bishop Dr. Geoffrey Njuguna, and our very own Reverend Dr. Stanley and Nancy Ngure. This shall be 4 days of life transformation as we sit together to rightly divide the word of truth. Come one, come all for a life-changing experience. See you there. We also cordially invite you for our 14th year anniversary service on the 29th of August as we celebrate 14 years of God's faithfulness. We are located along Kimbo Matangi Road next to Bethlehem Academy. For inquiries, reach us on the church office line or write to us on our social media platforms. Tell a friend to tell another. God bless you.
Spirit, lead me where my trust is without borders.
Deliverance Church Theta, Life Transformation Center, welcomes you to a life-changing program, Tazama Juu.
Within my feet.
Psalms 121 says, "Our help comes from above, and your life will never be the same again." Tazama Juu.
Come on, let it be your prayer. Spirit, lead me where my trust is without borders.
Together, let's connect with the heavens. Be blessed.